Siku kile kiti kikiwa wazi, wewe utakuwa mume wangu na mimi nitakuwa mke wako. Tutatawala kwa chuma, hakuna atakaye thubutu kutupinga. Himaya ya Mantare itakuwa ya kwetu.
Ahena Mantare, mtukufu wa ardhi hii.
Amani iwe nawe. Mbona upo hapa muda huu?
Nilipokea taarifa kuwa Malkia hajisikii vizuri. Alikuwa na changamoto ya kiafya. Hivyo ikanilazimu kuja kuangalia hali yake na usalama wake pia. Na ndio sababu iliyonifanya kuwa hapa saizi.
Ndiyo mume wangu. Nilikuwa najisikia vibaya. Nilihitaji mtu wa kuwa karibu, maana nilikuwa na hofu sana.
Sawa Faru. Inapendeza sana kuona unajali usalama wa malkia wangu.
Ni wajibu wangu mtukufu kukulinda wewe na malkia.
Sawa. Ni vyema kutekeleza wajibu wako Faru.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana.
Ahena Mantare.
Mama mama.
Ahena Mantare.
Alele lele.
Ahena Mantare.
Mama mama.
Ahena Mantare.
Alele lele.
Ahena Mantare.
Ila mashiba mama uo.
Hilama hilama hila hilama hila mashiba. Hilama hilama.
Ahena Mantare, mtabiri mkuu wa himaya.
Amani iwe nawe, binti wa Himaya Mantare. Nafsi yako inakimbizwa na kivuli cha hofu. Ni kitu gani kinakusibu?
Mtabiri, tunahitaji macho yako ya ndani. Himaya yetu inaangamia kwa nguvu za giza. Mashamba yamekauka, njaa inatutafuna, na nje kuna mzimu wa kopako umetawala. Tunashindwa hata kutoka nje ya milango yetu. Lakini kinachotuumiza zaidi, chifu wetu amekaa kimya, hakuna anachofanya kutuokoa. Tusaidie Ngalewa.
Binti, mti mkubwa unapoonekana kutokutikisika haimaanishi mizizi yake haipigani na ardhi. Sio kweli kwamba chifu atende jambo, na wala sio busara kwa ulimi wako kurusha mishale ya lawama juu ya kiongozi wako wa juu. Na siri za himaya ni kama kina cha bahari, na wala huwezi kuona chini kwa kutazama mapovu ya juu. Swala la usalama Mantare linafanyiwa kazi katika ulimwengu usioonekana. Waambiwa na Mantare wasiwe na hofu. Hivi karibuni himaya hii itavua hili vazi la giza na kuvaa vazi la nuru. Lakini binti, kuna jambo lingine. Naona nyota yako ikicheza katika ukingo wa giza. Kuna wawindaji wanaitafuta nyota hiyo ili kuitumia kama kafara. Kuwa makini sana binti wa Mantare.
Ni kweli mtabiri, maneno yako ni ya kweli. Mara ya mwisho ni Kitana pekee ndo alioweza kuniepusha katika makucha yao. Na kuomba Nisaidie mimi. Nitafanya nini ili kupona?
Binti, mwenye fungua mlango wako ndiye mwenye uwezo wa kukuokoa. Msaada wako haupo mikononi mwangu, bali upo kwa huyo huyo Kitana. Mtafute, na yeye pekee ndiye atakayekuonyesha njia ya kupita katikati ya miba ili uwe salama.
Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa mama wo. Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa, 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 ngalewa.
Maginga, naomba usahau kuhusu mimi. Sahau chochote kile kinachohusiana na Zengeni binti wa chifu, na kuanzia leo hii tusijuane.
Ni kwa sababu nimekataa kuacha pombe.
Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Nilikosea kuwa na mahusiano na wewe. Naanzaje kuwa na mahusiano na mlevi? Alafu mimi ni binti wa chifu. Nipo tayari kuolewa na mtoto wa chifu wa himaya jirani, na si wewe mlevi.
Sawa. Nashukuru sana.
Mjukuu wangu, kaa pembeni nikutengenezee njia, maana wewe ndo mlisi wa kiti cha ufalme.
Oh, Kitana, Kitana, usiniue, usiniue.
Siko hapa kwa ajili ya kukuua, bali nimekuja kukusaidia. Lakini wewe tatizo lako ni hili moja tu, una tabia za umbea umbea. Kwa nini unanisambazia mabaya kwa watu?
Hapana, hapana Kitana, sijawahi kabisa mimi kukusema vibaya, sijawahi. Ni watu tu labda wananisingizia. Kumi sijawahi kusema kabisa Kitana, sijawahi.
Ninajua kila kitu na ninajua una matatizo, na hapo unataka kusema kwamba Mama Kabulangane ni mchawi.
Eh? Hey, wewe Kitana, usitaki kuniambia unajua kuwa Mama Kabula ni mchawi. Nimeweza kuisema Mama Kabula ni mchawi. Kitana, mbona mimi naweza kukwambia wewe?
Umeweza kuniambia kwa sababu mimi najua kila kitu, na niko hapa kwa sababu ya kukusaidia tu, na usiende kumwambia mtu yoyote kilichotokea hapa na kuhusu Mama Kabulangane.
Eh? Nitashukuru.
Na unatakiwa utambue kuwa mimi ni Kitana, mtetezi wa wanyonge, sio mtu mbaya.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana.
Ahena Mantare, mtukufu wa ardhi hii ya Mantare.
Amani iwe nawe Faru. Naomba kujua umefikia wapi harakati za kumtafuta Kitana?
Chifu, kwa amri yako walinzi wangu wametapakaa kila kona ya Mantare, na kuahidi mtukufu, tutampata huyu binti na tutamrejesha hapa ili aweze kujibu makosa yake.
Hapana, hapana Faru. Huo ni uzembe wa hali ya juu.
Binti mdogo kama Kitana anawachezea akili kiasi hicho? Askari mliofunzwa kwa mafunzo ya hali ya juu. Huo ni uzembe Faru. Kama inafikia hatua mnashindwa kumdhibiti binti mdogo kama Kitana, basi hata himaya haina usalama wa kutosha. Ninavyoona kuna mambo mazito yanaweza kutokea kwenye himaya, halafu nyie kama walinzi mkashindwa kudhibiti chochote. Faru, ongeza juhudi, maana usalama wa Mantare upo kwenye viganja vyako.
Aina Mantare mtukufu chifu na mlinzi mkuu wa himaya hii.
Amani iwe nawe. Kulikoni?
Mtukufu chifu, huko njiani tumenusurika kifo. Tumekutana uso kwa uso na mzimu wa Kopakwa. Na hata sielewi tumenusurika vipi pale.
Ina maana Kopakwa anataka kumwangamiza mwanangu? Faru, hili jambo halivumiliki tena. Nataka majibu sahihi. Na vipi kuhusu mganga Tano, amerudi?
Ahadi yangu iko juu yako chifu, na hilo pia nitalifanyia uchunguzi kama utaniruhusu mtukufu.
Nisikilize Faru, nakuamini sana. Fanyia uchunguzi hili jambo, nataka majibu kwa haraka.
Sawa mtukufu.
Toka nyumbani kwangu. Unataka kuniulia mume wangu?
Lakini dada, sikukusudia.
Hukudhamiria. Mwanzo nilidhani ni ndoto, lakini kumbe ni ukweli. Kumbe wewe sio ndugu, ni adui yangu. Wadeka, sitaki kukuona kwenye mboni za macho yangu. Naomba uondoke.
Dada, usifike huko, naomba unisamehe.
Mimi sio dada yako tena. Mimi sio dada yako, sikujui. Wadeka, ondoka. Toka.
Lakini dada, kwani hujaona kama nimefanya kwa ajili yako? Naona huyo mwanaume anakupotezea muda, sioni faida tunapata humu ndani.
Wadeka, naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Naomba uondoke. Yule ni mume wangu na hakuna mtu yoyote anaweza kunitenganisha naye. Naomba utoke. Nilikupokea nikakufadhili kama ndugu yangu. Sikuangalia yote ulionifanyia, lakini nikakupokea kwa sababu wewe ni damu yangu. Kumbe wewe ni adui yangu wa kwanza. Sasa naomba uondoke. Undugu kati yangu mimi na wewe umeisha.
Nitaenda wapi sasa hivi? Sina mahali popote pa kwenda.
Toka. Toka! Toka.
Hakika mtoto wa chifu, yani ninavyokuona ona unavyokuja hapa najisikia raha, naona kama ndo tayari ushanikubalia, na nakuahidi tu, japo kwa sina damu ya kichifu, ila sikukuu ya mavuno na mimi nitakuwepo, nitakuwa napambana na hakikisha nitapambana na uhakika nitakuchukua. Angalia manguvu nilionao. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Make mtoto wa chifu alikuwa anakusubiria muda mrefu hapa.
Wewe umefuata nini hapa? Nazungumza na wewe, umefuata nini kwangu? Wewe ulisema unihitaji tena. Nimetoka kuonana na wewe, umesema uhitaji tena kuwa na mimi. Umefuata nini hapa?
Wewe Maginga, wewe umetoka kuzungumza naye wapi? Wakati tulikuwa naye hapa muda mrefu. Mimi nimetoka hapa nimekuja mpaka huko bondeni kwa mama Siawezi kuja kukuangalia, sijakukuta. Afu unasema tena Maginga.
Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu Manyakenda. Nimetoka kuonana na Zengeni na amesema anihitaji tena kwenye maisha yake. Umefuata nini tena kwangu? Nini? Unataka kunijeruhi tena? Toka!
Mimi nimeonana na wewe muda gani? Mimi nipo na Manyakenda.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Toka kwangu.
Toka kwangu!
Najua unafanya yote sababu unajua nakupenda. Na labda nikwambie, nakupenda sana na nitaendelea kukupenda.
Nimesema toka kwangu!
Sawa, naenda.
Maginga, natamani kukuambia pombe, ila naogopa utanifukuza. Hakika hizi ni pombe.
Jambo, jambo, jambo. Jambo, habari gani? Jambo.
Haena Mantale, mlinzi mkuu wa himaya.
Amani iwe nawe pia Mama Kitana. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kuna nini tena nilichokifanya mpaka kupokea ugeni wa mlinzi mkuu wa himaya?
Sio wewe, bali ni binti yako Kitana. Ningependa kufahamu Kitana yupo nyumbani?
Hapana, mpaka sasa sijui Kitana alipo.
Labda nikuondoe wasiwasi. Chifu wa himaya Mantale ameamua kumsamehe Kitana, na hivyo kuanzia sasa Kitana yuko huru. Kama una taarifa yoyote ya Kitana au unafahamu wapi alipo, ni vyema ungeweza kuniambia kwa haraka ili tuweze kuzungumza naye na kuona namna gani nzuri ya kuweza kumsaidia.
Nimekuwa nikisikia tu anasaidia watu ndani ya himaya, lakini sijawahi kukutana naye wala kuonana naye.
Sawa. Na hiyo ndio sababu inayomfanya chifu wa himaya Mantale aweze kumsamehe Kitana. Hivyo kama utapata habari yoyote inayohusu Kitana, ni vyema ungeweza kuwasiliana na mimi kwa haraka sana ili niweze kuona namna gani nzuri ya kuweza kumsaidia Kitana na aendelee kuwa huru.
Sawa, mlinzi mkuu wa himaya.
Sawa Mama Kitana, amani iwe nawe.
Jambo, habari gani?
Mantare Kitana.
Wewe tena. Haya, umekuja na mpya gani?
Leo nataka nikuonyeshe ukubwa wangu uko wapi.
Hadi lini? Hadi lini Zengeni utaendelea kuendekeza huu ujinga wako? Mara ngapi nimekukataza kuhusu kuachana na wewe mlevi wako Maginga, lakini wewe usikii. Ona sasa unavyojidhalilisha. Nimepokea taarifa kuwa unatoka ndani kwa Maginga. Ulienda kufanya nini? Wewe ni mke mtarajiwa Zengeni, tena ni mke wa chifu wa himaya. Kwa nini unataka kudhalilisha ukoo wenu kwa ajili ya mlevi?
Kipi usichokielewa Zumo? Ikiwa mimi ni mwanamke na yeye ni mwanaume, kuingia ndani kwake kuna shida gani? Kwani yeye hana damu ya nyama kama wanaume wengine?
Ausaka, au, ausaka, au.
Nilikwambia usije ukanyanyua tena mkono wako na kulipiga, lakini umekaidi. Sasa basi, kuanzia leo hii udugu wangu mimi na wewe umekufa hapa. Umekufa saa hii na muda huu.
Zengeni, siwezi kukaa kimya nikikuona unafanya upumbavu utakaochafua jina la baba yetu. Nitahakikisha hayo mapenzi yenu na mlevi wako yatafika ukingoni hata kama ni kwa nguvu.
Maisha yako yataharibika pale ambapo baba ataamua kukutoa kafara ili kufidia kifo cha Kopaku Zumo.